Sasa tuigeukie Hadubini. Majuma mawili yaliyopita, mtazamaji, tulikuletea makala inayoonyesha jinsi kabila la Wamaasai linavyotunza na kuheshimu mila na desturi zake. Hii leo basi tunakuletea namna ambavyo baadhi ya mila hizo zinavyoathiri watoto walio chini ya umri wa miaka 18 na hatua zinazochukuliwa. Kufahamu kwa undani, tuungane na wanahadubini wetu habari kwa kina, Zaituni Mkwama na Franki Bahati, ili tuweze kufaidi uhondo wa mwendelezo wa masimulizi haya.
Baada ya kujionea jinsi kabila la Maasai katika kijiji cha Esilalei wilayani Monduli linavyohifadhi mila na desturi zake, napiga hatua zaidi kudadisi baadhi ya wahusika jinsi wanavyotekeleza mila hizo.
Kwa hiyo mimi nashauri tu Watanzania kwamba tusisahau mila, turudi kwenye mila zetu.
Wakishamaliza kusoma, kama wamechagua mume wao sawa, lakini sana sana wakwetu hawachagui mume, unamchagulia wewe ambayo unampenda.
Nikiwa bado katika vitongoji vya kijiji hiki, napata mwaliko nyumbani kwa mmoja wa wakazi wa kijiji hiki ili tuweze kuagana kabla sijaanza safari yangu ya kurejea Dar es Salaam. Nami nikaitikia wito huo.
Tunakaa kwa nje?
Nje. Hapa ndipo nyumbani kwa Bwana Julius Olaiboni, mwenyeji wangu kwa leo, akiwa pamoja na mkewe BCTI wananikarimu ipasavyo. Kabla hatujaanza rasmi mazungumzo yetu, akanidokeza kuwa yeye ni baba wa watoto wawili na ndoa yao ina zaidi ya miaka 4 sasa. Alimwoa mkewe BCTI wakati huo akiwa na umri wa miaka 13. Lakini anasema tafsiri ya yote haya inabebwa na maneno mawili tu: kutekeleza mila. Nami swali langu la kwanza likaanzia hapo hapo nikilielekeza kwa BCTI Julius. Je, anakubaliana na mfumo huu katika jamii yake?
Kutahiriwa, yani kwa mimi nimeona kwamba hana faida. Hana faida lolote. Ni mila tu ya zamani. Nilikuwa nilisoma mpaka darasa la 7 nikamaliza shule 2010. Alafu nikafaulu, nilikuwa nataka niendelee kusoma. Alafu baba akakataza niendelee na masomo yangu. Alikuwa anataka niende kwa Bwana. Kwa hiyo alichangia hiyo fomu wangu, wakaenda kuletwa. Alafu akaja kubaki nyumbani. Nikaendelea mimi kwenda kwa Bwana. Lakini ni yeye tu, alafu nikakosa nani mtu ya kunitetea niende sekondari. Sababu nilikuwa ninataka nisome mpaka niwe mwalimu, nije niafundishe hata watoto wetu wadogo zangu.
Kisha namgeukia baba mwenye nyumba, naye anasemaje kuhusu utaratibu huu wa kutekeleza mila na desturi za kabila lake?
Anasema hivi, yani hata kwa mimi sitaki mtoto atahiriwe kwa sababu nimeona kwamba ni madhara makubwa, yani mtoto inaumwa aende hata sehemu yoyote.
Eti mambo ya pesa, ukiuliza wanasema tunakwenda kwa fashion. Ni ujinga huo. Twende twende tukatambike mizimu.
Baada ya kudadisi zaidi, nadokezwa uwepo wa baadhi ya watoto wa kike ambao wamelazimika kuiasi jamii yao kwa kile kinachotajwa kulazimishwa kufuata mila na desturi wasizokubaliana nazo. Nalazimika kusafiri zaidi ya kilomita 100 kuwafuata mafichoni Walikolazimika kwenda kutokana na vitisho vya wakuu wao wa mila. Hatimaye nikalifikia eneo lenyewe. Awali nakutana na wasichana wawili ambao kwa muktadha huu nawabatiza majina ya Linda na Lona kuwasitiri kiusalama. Kwa nyakati tofauti, kila mmoja akanieleza kilichomsibu alikotoka, nikianza na Linda.
Nilihitimu darasa la saba mwaka 2005. Baada ya kuhitimu darasa la saba, baba alitaka kuniwezesha, hakutaka kunipeleka shule. Matokeo yalikuwa yametoka vizuri na nilitamani nijiunge na kidato cha kwanza, lakini kutokana na kwamba baba hakutaka anipeleke shule kutokana na sababu za kijamii kwamba msichana haruhusiwi kuolewa, I mean haruhusiwi kusoma, anatakiwa aolewe. Lakini baadaye mimi nikawa nimekataa, nikamwambia baba, mimi nataka nisome, sitaki kuolewa katika umri mdogo. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 13 walipotaka kuniwezesha, nikawa nimekataa. Nilichokifanya, niliamua kutoroka, nikaenda shuleni, shule ambayo ndio nilifaulia. Nikaenda nikakutana na mwalimu, nikamwelezea shida zangu, nikamwambia kwamba nimefaulu na baba hataki kunipeleka shule, na ndio nimekuja kutafuta msaada wenu. Mwalimu akanipokea vizuri, akaniambia sawa, tutakusaidia kwa namna ambavyo tutakavyoweza.
Kisha nikamgeukia Lona.
Mimi ilikuwa babangu hataki nisome. Ile alipokataa nisome nikatoka mwenyewe nikaanza kuanza darasa la 5. Nikaendelea kujisomesha mwenyewe maana ada ilikuwa 7,000 tu tunauza kuku najilipia mwenyewe. Nikaendelea kusoma mpaka nikafika darasa la 6 ndo nikaja kuchumbiwa sasa. Kumaliza kuchumbiwa sasa darasa la 6 nikamwambia baba sitaki mchumba, nataka kusoma maana ulikataa kunisomesha. Kwa hiyo mimi nikimaliza darasa la 7 naendelea tu na sekondari kama kawaida. Nimemaliza tu darasa la 7, yule kaka sasa akaja, maana alikuwa ni Mmasai, akasema kwamba nataka mchumba. Sasa babangu akaniambia kwamba unachukuliwa. Sasa nikamwambia baba mimi sitaki kuolewa. Babangu akaniambia lazima utaolewa. Nikamwambia baba haiwezekani. Nikakaa akaondoka nyumbani, akamtuma mama akamwambia chukua hizi hela ukamnunulie mtoto nguo ya Kimasai, maana alikuwa sivagi Kimasai. Akamtuma mama akamwambia ukamchukue hela ukamchukulie nguo ya Kimasai. Mamangu akaenda, mamangu alikakaja, nikatoka kanisani, mamangu akaniambia, akamwambia mamangu leo ni Jumatatu, Jumanne lazima nitaondoka. Sasa ikafika Jumanne ndo sasa nikatoroka nikaenda ofisi ya Ulaya.
Mbali na wasichana hawa kutoka jamii ya wafugaji waliolazimika kuwa wakimbizi wa mila, nadokezwa kuwepo kwa wasichana wengine wadogo wawili wanaokabiliwa na tatizo kama hilo, na kata shauri kuwafuata mpaka shuleni walikohifadhiwa kwa usalama wao. Hatimaye nakutana nao na wapachika majina ya dada mkubwa na dada mdogo kwa usalama wao pia. Na mara baada ya kuwadadisi kwa muda mrefu, kila mmoja akanipa hadithi iliyomfikisha hapa.
Tulikuwa tupo shuleni babangu akaja akaniangalia, akaenda nyumbani, akaniambia bye, akaenda nyumbani, akamtuma mtu mwingine ili aje anipeleke. Alimwomba mwalimu mkuu ili niende nyumbani. Tukafika nyumbani tukakaa siku moja, alafu siku nyingine tukaambiwa mnakeketwa leo. Siku hiyo Ijumaa, Alhamisi ndo tumekeketwa. Jumapili ndo ilikuwa sherehe, wadogo zangu na dada yangu walikeketwa. Alhamisi ndo tumekeketwa tukiwa wasichana 16. Alafu Ijumaa ndo nilikuwa nasikia maumivu. Alafu Jumamosi ndo tukaambiwa mnakunywa mafuta ya ng'ombe, tukaogeshwa na maji ya damu. Alafu Jumapili ndo tukafanya sherehe. Jumatatu tulikuwa tumeletwa huko tunakosoma. Tulipofika nyumbani tukakaa. Mama akaniambia mnakuja kukeketwa. Tukakaa siku moja, siku ingine tukakeketwa, wakanikeketa. Nilijisikia vibaya, Naogeshwa na maji ya damu. Washauri wazazi wanaopeleka wanaokeketa watoto wadogo kama mimi waache, wanatuumiza na wanatuharibia maisha.
Kisha naitembelea taasisi isiyo ya kiserikali ya NAFGEM inayojihusisha na mapambano dhidi ya wanaotekeleza vitendo vya ukeketaji na kutana na mratibu mradi Francis Selasini pamoja na meneja mradi Honorata Nasua. Wananieleza namna ambavyo wamekuwa wakikabiliana na wanaotekeleza mila hiyo.
Ukweli ni kwamba ukeketaji una sababu nyingi, lakini kubwa ni sababu za mila. Na mila unaona kwamba katika kukeketa kuna mfanya yule binti aingie katika rika ambalo ni tofauti na aweze kupewa majukumu mengine ya kijamii. Kwa mfano kama kuwa na uwezekano wa kuolewa, anaweza kaolewa, maana katika jamii hizo bila kukeketwa kuolewa kunakuwa ni kugumu. Lakini pia kuna majukumu yale ya mila, kwa mfano kwenye matambiko na nini, kama hujakeketwa huruhusiwi kwenda kwenye yale matambiko. Kwa hiyo tunapata vikwazo kwa sababu kwanza lazima umpe mtu elimu aweze kutambua vile viungo vya uzazi vilivyo, maana watu wengine wanafikiria ukeketaji ni sawasawa na tohara inavyofanywa kwa wanaume. Kumbe vile viungo ambavyo vinafanyiwa ukeketaji na tohara ni vitu viwili tofauti. Lakini kitu kingine ni kwamba baada ya kuwaelimisha kuna haja ya kubadilisha ule mtazamo, zile fikra mgando kuhusiana na hilo swala zima la ukeketaji. Lakini vile vile tuna shida nyingine kwamba kuna viongozi wa mila, viongozi na baadhi ya viongozi wa serikali na hata viongozi wa dini bado hawajabadilika, bado nao wana fikra mgando, wanataka ile mila iendelee. Ukienda kwenye jamii hizi, kwa mfano, ukianza kuzungumza masuala ya ukeketaji, wanaweza kukuambia kwamba ukeketaji umekwisha, lakini ukweli ukeketaji haujaisha. Wao wameshaelewa mbinu nyingine, wameona kwamba wakisubiri mtoto mpaka aende shuleni, kule shuleni mtoto anaweza akapata ujanja, akawa ameelewa kwamba ukeketaji ni kinyume cha haki za binadamu, ukeketaji una madhara. Kwa hiyo akakataa, yule mtoto akakataa au akachukulia wazazi hatua. Lakini kinachofanyika sasa hivi ni kwamba wanakeketa mtoto kabla hajaenda shule.
Kwa kipindi cha miaka 5 tumepokea watoto karibu 30 ambao kwa namna moja au nyingine wamesaidiwa na jamii zao kutoroka kuja kwetu kwa ajili ya kutaka haki zao. Wengine walikimbia ndoa za utotoni, wengine wakimbia ukeketaji. Unakuta mpaka mtoto wa miaka 8, miaka 9 alikuwa aozwe. Lakini watuhumiwa, kinachotusikitisha kuwakamata, ile jamii bado inaendelea kufanya nini? Kuwaficha. Wanaogopa kumtaja ni fulani.
Je, jeshi la polisi linawaambia nini wanaotekeleza vitendo hivyo vya ukeketaji?
Ni kosa kisheria kumkeketa mtoto wa kike, na ni serikali inasisitiza sasa hivi watoto wote waende shule wakasome. Tena elimu inayosisitizwa sasa hivi ni elimu bure kwa wanafunzi wote. Lengo la serikali ni kuwafanya watoto wote wamalize shule ya msingi na waende sekondari. Sasa mtoto wa kike anapokeketwa au anapofanyiwa vitendo vya ubakaji katika umri huo, inaleta shida kubwa sana, kwa sababu athari zake ni kubwa. Zipo athari za kiafya anaweza kuzipata, lakini ziko athari za kisaikolojia. Lakini pia watoto wengi ambao wanakeketwa unakuta hawezi kuhudhuria masomoni, kuhudhuria kwenye masomo yao vizuri kama ilivyokuwa siku za nyuma. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa watambue kwamba vitendo hivyo wakiviendekeza vinarudisha nyuma jitihada za serikali za kuhakikisha kwamba watoto wa kike wote wanapata elimu. Lakini pia wajue kwamba wanawaletea madhara ya kisaikolojia au mabinti ambayo yanaweza yakawafanya wakawa wanayakumbuka yale matendo ya kikatili waliofanyika kwenye maisha yao yote ambayo yanakuwa yamebakia. Kwa hiyo tunawaumiza kiakili.
Na hivyo kuzorotesha swala zima la utoaji elimu na ustawi wa watoto wa kike kwa ujumla.
Kutoka hapa nikamtafuta Waziri wa Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo, Nape Moses Nnauye, nikataka kufahamu kauli ya serikali kuhusiana na mila na desturi za makabila mbalimbali hapa nchini.
Kwanza niseme Tanzania ni katika nchi chache duniani ambazo zimebarikiwa kuwa na utamaduni na mila na desturi nyingi sana, na hii ni kwa sababu ya wingi wa makabila ambayo inayo. Tuna makabila 126 katika nchi yetu na zaidi sasa, ambayo kila kabila lina mila zake, lina desturi zake. Katika mila hizi na desturi hizi zipo ambazo ni nzuri, lakini katika uzuri wake zipo ambazo zina mapungufu. Sisi kama serikali tunachofanya kwanza ni kuzipitia na kuangalia zile ambazo kwa namna moja ama nyingine zimepitwa na wakati, ambazo zina madhara kwa dunia ya leo. Mfano mambo kama unyonyago, mambo kama tohara za wanawake, tohara hata za wanaume za kutumia vifaa ambavyo wanachangia, madhara yake ni makubwa katika afya, katika jamii. Lakini ziko mila zingine ambazo zinaendana na kutosomesha watoto wa kike au za kuwaficha walemavu mfano, au kuwabagua au kuona kwa mfano watoto mapacha kama ni jambo ambalo sio la kawaida, kuona albino kama sio binadamu wenzetu. Iko mifano mingi ya aina hiyo ambayo kama serikali tunadhani ni vizuri tukaelimisha jamii zetu kwamba ziache yale ambayo yanaonekana kuwa na madhara katika jamii.
Hebu sikia vizazi vya sasa tulivyolaniwa.
Naam, bila shaka umejifunza kitu. Ni kipengele cha tatu na cha mwisho ambapo umekuwa ukifuatilia makala inayohusu utunzaji wa mila na desturi za kabila la Kimasai. Natumaini umejifunza mengi kupitia makala hizo.